Ndani ya moyo wako. Tunaponena neno la Mungu, uamini, tukiomba utakuwa na ushuhuda wa kutoa hata Jumapili inayokuja kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ni mapenzi ya Mungu apate kutubariki katika hali ya rohoni na katika maisha, ili wasioamini wapate kuona tumebarikiwa. Jambo moja nitakuomba, mtoto wa Mungu, Mungu akikubariki ndio atakubariki. Please usinyamazie, sema tu, toa ushuhuda, kwa sababu ushuhuda, ukishuhudia huwa unajenga mtu yule ambaye yuko chini, ukishuhudia. Na ndio maana ya miujiza Bwana kutenda ni watu washuhudie, ili jina la Mungu litukuke, ionekane hii ni Mungu tu ametenda. Ukishuhudiwa alafu unyamazie, huwa itukuzi Mungu, na Roho wa Mungu anaugua, anasikitika, sababu hili jambo limefanyika ili Mungu atukuke, na umenyamazia. Mwingine angeinuka aliye chini aseme kama dada fulani ametendewa, kama huyu ndugu alikuwa chini ametendewa, hata mimi vile kulingana na vile amesema, hata mimi najua nitatendewa. So hata kama inaonekana kitu kidogo, kuna watu wanaweza ona anasema tu hakuwa na hii na amepata na hii ni nini sasa. Hiyo kwako wewe unaona ni ndogo, lakini kwa yule anashuhudia ni kubwa. Haleluya. So tutaenda kuomba na Bwana akitenda, usione aibu kumwambia Bwana asante. Kumbukeni kauli mbiu yetu tuliyosoma, njia moja ya kuabudu ni kutoa shukurani, dhabihu ya kinywa chako kumwambia Bwana asante. Lengo la Bwana kufanya miujiza hata siku zile alikuwa hapa duniani Bwana Yesu, ilikuwa watu wakitendewa waone ni Mungu tu amewasaidia. Amen. Usiwahi, please, nakusihi kwa jina la Yesu, usiwahi tendewa kitu alafu kanyagie. Inahuzunisha roho wa Mungu sana. Sema, wewe sema. Hata kama utaona ni kama ndogo kwako, watu wataona ni nini, wewe sema. Amen. Nataka tushiriki neno ambalo linatuzungumzia kwamba kuna vitu Mungu ametupatia bure bila kufanyia kazi yoyote. Vile tumekuja tu kwa wokovu, kuna vitu tumepewa tu bure. Vitu tulivyopewa bure. Things that are freely, freely given of God. Hizo ndio nataka kuzungumzia. There are things that are freely given. Just, you don't even have to pay about it. Whether umesoma ama hujasoma. Kuna vitu Mungu ametupatia free. Tufurahie. Ndio tumtukuze jina lake, tusio watu wako chini, wamefinyilika, wako na shida nyingi. Kwa sababu wale wasioamini, watu wale wajaamini, kitambo wasikie ushuhuda, wanataka kuona vile unaishi. Bwana asifiwe. Unaona wale, wewe unaweza, wewe na mimi tunaelewa, usipokuwa nacho nitajua tu Mungu anakutayarisha kwa kitu kikubwa, anakupatia roho ya kusubiri na kungojea. Mimi nitaelewa, lakini yule ambaye hajaamini, hajaokoka, hashiki. Na ndio maana hata ukipakwa mafuta sana na unaabudu chini ya mti, unaabudu tu chini ya mti na umepakwa mafuta sana, watu watakuchukua serious. Wataona huyu sasa, huyu Mungu wake si ampatie tu mahali hata kanyumba. Lakini uko na nguvu ya Mungu kabisa na watu wanakuona, lakini uko chini ya mti. Maana wale wasioamini wanaangalia kwa macho. Si ni kweli hiyo? Bwana asifiwe. So kuna vitu ambavyo huwa kama watoto wa Mungu tukishatoka Misri ya giza. Last week tulijifundisha shetani hawezi kuachilia mtu yoyote yuko kwa kifungo amhurumie, aseme tu huyu nimemtesa sana, wacha nimwachie. Tulisoma kuhusu Farao ambaye ni mfano wa shetani akiwakandamiza wana wa Israeli na kuwadhulumu na kuwatesa. Watu wanapitia mashida nyingi mno, mpaka wale watumishi wake akamwambia, please Farao, release hawa watu, this is too much, we are suffering.
Why don't you just release hawa watu waende? Hii mashida tuko nayo, tunapata majipu. Majipu kila mahali. Sijui kama ushawahi pata jipu moja. Hao watu walikuwa na majipu kila mahali. Majipu kila mahali, vyura, mainzi, chawa, wanyama kufa na kila kitu. Mpaka akamwambia, please mzee, ruhusu hawa, we are really suffering. Basi tukasikia akakauka moyo mpaka wakati mzaliwa wa kwanza wake mwenyewe na wale watu wengine alipoaga. Shetani has no authority kuhurumia mtu. Hata mtu kama ni mlevi analala kwa mtaro, hakuna siku shetani anasema hawa kamzee nimekatesa sana, wacha tu nikawachie. No, hakuna. Hakuna jina rehema kwa shetani, wala hakuna jina kweli kwa shetani. Oh, huyu mtoto ameteseka, amelala na mama yake kwa wodi mara nyingi, wacha tu, wacha tu. Kazi ya shetani ni mambo mangapi? Matatu. Kuiba, sema kuiba. Sema kuiba. Kuua na kuharibu. Sema kuiba, kuua na kuharibu. Hiyo ni Yohana 10 mstari wa 10. Shetani haji, John 10:10. Shetani haji ila kwa ya kwanza kabisa kuiba akili ya mtu. Akili yako inaibiwa. Wacha TV kuibiwa. Wacha vitu kuibiwa kwa nyumba. Wacha pesa zako kuibiwa. Kitu kinachoibiwa rahisi, mind. Mind. Anajua hiyo game sana. Mind inaibiwa. Akishaiba mind, within a second unajipata unafanya vituko vingine, unashangaa. Wewe mwenyewe unashangaa. Mind ikiibiwa hivi, ikiibiwa tu kidogo, iibiwe mind. Hataki kujua kama wewe ni mcha Mungu, aibe akili zako tu dakika mbili, unakuwa upande huo mwingine, maana mpaka wakati akili itarudi kwa rehema za Mungu, akili irudi. Kwa hivyo akishaiba akili, sasa kazi yake ni kuua. Sasa kuna watu wameibiwa, stage 2 ni kuuliwa. Hiyo wokovu yao inauliwa. Ua. Umesema Yesu ni Bwana, ua. Unasema namwamini Yesu, ua. Unasema una imani mambo kwa Mungu, mambo yote yawezekana, hakuna. Unasema hakuna jambo lolote unaamini ila Mungu, hakuna. Hiyo ni stage 2. Akili ikishaibiwa, stage 2 ni kuuliwa. Ya tatu sasa kuangamizwa. Ile sasa hata ushahidi ya kuwa kwamba ulikuwa umeokoka hakuna. Ile kwa in other words, katika shetani hakuna huruma. Sasa wana wa Mungu, niliwaambia hakuna siku shetani atahurumia mtu afunguke, isipokuwa kwa mkono hodari wa Mungu tumeokolewa, na ilibidi mwana wa Mungu apendwaye sana. Niliwaambia Bwana akasema, akamwambia Bwana Yesu, leo siku hii ya leo nimekuzaa ewe Bwana. Zaburi 2 mstari wa 7. Zaburi 2 mstari wa 7. Hebu soma hapo haraka sana. Today I have my beloved, nimekuzaa ewe Bwana. Mungu ndiye anasema, ili kwa sababu amemzaa, Mungu amemzaa mwana, wote watakaomwamini huyo mwana aliyezaliwa na Mungu wapate uzima wa milele. Amemzaa huyo mwana ili watakaomkataa huo mwana wawe na hukumu ya milele. Soma hiyo haraka sana. 2:7 Zaburi.
Nitaihubiri amri.
Nitaihubiri amri.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, Hivi leo nimekuzaa. Umeona hiyo mstari? Nitahubiri amri. I will proclaim your law. Your law. I will proclaim it. Kwamba siku hii ya leo wewe mwanangu nimekuzaa, nimekuzaa. Amezaliwa kwa neno la Mungu. So kila tamko Kila tamko linalotoka katika kinywa cha Mungu lina uhai ndani yake. Kila tamko linalotoka kwa kinywa cha Mungu lina uhai ndani yake. So nataka kunena kuhusu vitu ambavyo Bwana ametupatia bure kama wana wa Mungu, na yeye ndiye alisema kwa kinywa chake hizo vitu sio za kufanyia kazi. Bwana amesema kuna vitu ambavyo ametupatia bure kwa sababu ya sisi kumwamini huyo mwanaye mpendwa. Kuna vitu ambavyo ametupatia bure, lakini hizo vitu alizotupatia bure ni lazima tupate kuzijua, tusiibiwe akili zetu na mwovu tukose kuzijua. Tusiibiwe akili zetu tupate kukosa kuzijua hizo vitu ambazo tumepewa bure. Hebu tusome kitabu cha Luka 15, Luka 15 29 31. Luka 15 29 hadi 31. Hapa ni habari za kijana yule, ndugu ya kijana mpotevu yule alibaki nyumbani, kijana mzuri, kijana anakaa, kijana ameokoka, mcha Mungu, lakini akili zake zimeibiwa na mwovu Shetani, akakosa kujua kile babake ako nacho hasa ni chake pia. Kile Mungu wetu yuko nacho ni chetu pia, wana wa Mungu. Kile baba yetu wa mbinguni ako nacho ni chetu pia, na tunafaa tumtukuze nacho hicho walicho nacho. Luke chapter 15 anza 29.
Akamjibu baba yake
Akamjibu baba yake akasema,
akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii,
huyu ni mtu analalamika, si ni kweli? Luke 15:29. Tazama, nimekutumikia miaka ngapi hii,
wala sijakosa amri yako wakati wowote,
wala sijakosa amri yako wakati wowote,
lakini hujanipa mimi mwana mbuzi
lakini hujanipa mimi mwana-mbuzi
nifanye furaha na rafiki zangu.
nifanye furaha na rafiki zangu. Sio ni sauti ya mtu analalamika. Nimekaa nawe hapa miaka ngapi hii? Unaona hiyo lugha hata hii, nimekaa nawe hapa miaka ngapi hii? Hiyo ni lugha ya mtu aliye na malalamiko makubwa. Wala sijaona amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi. Sijakosa amri, sijawahi kukukosea, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Yeye anauliza mwana mbuzi kwa sababu akili zake zimeibiwa, akakosa kujua urithi wake katika Bwana ni upi. Shetani ni mjanja, ameambia watu wengi, mkija kwa Yesu mtabaki maskini. Wakristo ni watu maskini, Wakristo ni watu wa mashida, Wakristo ni watu wa matatizo. Hiyo ameiba watu akili, na watu wengi wanaamini hivi. Oh, ningeokoka lakini katika wokovu mashida ndiyo nyingi. Kama huyu mmoja anasema, anauliza kambuzi, analilia kambuzi kwa sababu akili zimeibiwa, kutojua alicho nacho baba hasa chote ni chake. 30, soma 30.
Nasema hivi, lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona.
Aha. Huyu mwanako huyu aliyepotea amerudi na aliharibu vitu vyake na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. 31.
Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia, mwanangu, wewe uko pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vya.
Ni vyako.
Sasa hiyo mstari wa 31, hapo ndipo Tatizo la kijana lipo, hakujua hiyo ufunuo. Baba anamfunulia hii mali unaonaga hapa, hii ya magari, hii ya gari za siku hizo, ngamia na punda na kondoo na mbuzi na ng'ombe mafahali, ng'ombe wa kukamua maziwa. Hii mali yote imejaa kwa hili shamba lote, mali hii yote, vitu nilivyo navyo, hizi zote hasa ni vyako. Wewe unauliza kuhusu kambuzi uchinjiwe, hizi vitu vyote ni vyako. Mtu anaweza kuwa mahali nyumba ya baba yake asije akajua hivi vitu vyote, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, vinavyoonekana, visivyoonekana, vitu vyote alivyosema vikawa na vikafanyika, kwamba hivi vitu vya baba yetu anatushirikisha sisi kama warithi wake pamoja na Kristo, kwamba sisi ni warithi wa Mungu wa mali yote aliyo nayo Mungu pamoja na Kristo, kama yanavyosema maandiko. Kwa hivyo baba anamwambia mwanangu, wewe u pamoja nami, umekuwa pamoja nami, haujawahi niacha, ni kweli, umeandamana nami siku zote, ni kweli, lakini na vyote nilivyo navyo hukujua kwamba ni vyako. 32.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Tatizo kubwa la maisha ya Kristo ni akili kuibiwa. Akili, hiyo ndio tatizo kubwa, kuibiwa. Na Wakristo wengi wacha Mungu wa kweli wanatembea na Mungu na njia nzuri, lakini kuna mambo mengi shetani anahakikisha hili litawaiba, hasa ufahamu. Na ndio maana nikawafunza sana, nikasema ufahamu na maarifa ni silaha ya Mungu, sawa na silaha zingine kama kofia ya wokovu, dirii ya haki, mshipi wa kweli, viatu vilivyo na utayari wa kueneza Injili, upanga wa Roho ndilo neno la Mungu, na ngao ya imani na maombi ya kila aina. Nikawaambia ufahamu na maarifa ni silaha iliyojificha sana na watu wengi hawaijui. Kujua, sababu kama kabisa unaweza kaa mahali maziwa na asali na dhahabu iko na ujui na unaishi maisha ya dhiki na shida, tatizo ni mali hiyo ama tatizo ni wewe usiyejua? Sema tu kweli. Tatizo halikuwa la huyu kijana mpotevu aliyeenda na akarudi. Tatizo ni la huyu mwenye kukaa nyumbani na uaminifu na kutii baba na kumsikia baba, lakini akakosa kuwa na ushirika wa karibu na baba yake, akawa na ushirika na wafanyakazi wa shamba, akakosa kujua vitu hivi vyote, mbuzi na kondoo na punda na ngamia na chochote kwa hii shamba ni changu pia kama vilivyo vya baba. Inakuwa ole, ni ole, jambo la kuhuzunisha mno. Ndugu zangu katika Kristo Yesu, kuna vitu ambavyo Bwana kwa kumkubali tu, kuna vitu Bwana anaachilia kwa mtu wa Mungu ambazo hawakufanyia kazi, ila kwa kuwa wao ni warithi wa Mungu, warithi wa Baba wa mbinguni. Tatizo letu kubwa ni kutoamini kwamba Mungu wetu ni Baba yetu aliye mkuu hata kuliko baba aliyetuzaa hapa duniani. Na ndio maana maandiko matakatifu yanavyosema tufunuliwe kumwita Mungu Abba Baba, tufunuliwe kumwita Mungu Abba Baba. Wagalatia 4:6, Wagalatia 4:6-7. Kwa nini kufunuliwa kumwita Mungu Abba Baba ni ya maana? Ili Mungu aache kuwa tu Mungu, awe Baba ambaye kwa huyo Baba unaweza mrithi Baba. Ni kweli Mungu ni mkuu, mwenye mamlaka, ameumba jua na mwezi na nyota na masayari yote na vitu vinavyotisha, vitambaavyo, visivyotambaa, wadudu Wengine wadudu waharibifu, milima na mabonde, maziwa makuu. Mungu ni wa kutisha na kuogofya, lakini bado anatamani tukapata kumjua kama Baba, ili kwamba tukimjua kama Baba tuwe warithi wa huyo Baba, maana mtu humrithi babaye. Soma hiyo nne.
Wagalatia 4:6 inasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, hebu anzia 5.
5:4.
Aha. Anzia 4.
Hata alipowadia utimilifu wa wakati,
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke,
Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke,
amezaliwa chini ya sheria,
amezaliwa chini ya sheria,
kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria,
kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Yaani wanaokombolewa, nilimwambia siku nyingine, ni wale walio katika nyumba ya Mungu ila wako katika sheria, awakomboe. Wako katika Mungu ila wako katika sheria, awakomboe hiyo hali ya kufuata Mungu katika hali ya sheria, awakomboe hao. Aha.
ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Ili sisi tupokee hiyo hali ya kuwa wana.
Wana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza la mtu kuokolewa, anachofanyika mtu akishaokolewa ni uweza wake kufanyika kuwa mwana. Ukiulizwa swali la mtu kwamba fulani umeokoka, ni nini ambacho ulifanyika hivi ulipopokea Bwana Yesu? Jibu mwafaka ni kusema nilipata uwezo wa kufanyika mwana. Mwana. Kwa sababu ukishafanyika mwana una qualify kuwa chochote ambacho baba ako nacho ni chako. Kwa hivyo jambo la kwanza Yesu alichofanya alipokuja katika nyumba ya Wayahudi ni kutoa itikadi ya Torati na sheria, awapatie uwezo wa kufanyika kuwa wana, ili wakiwa wana wawe warithi wa huyo baba wanaye Mungu anayemwamini. Maana hawakumuita Mungu kwamba ni baba. Wayahudi hawakumuita Mungu na jina la baba, kwa sababu kwa Wayahudi kumuita Mungu ni baba ni kama kumdhalalisha, ni kama kumweka chini, na ni jambo la kukufuru Mungu, kama kumtukana Mungu. Kwa hivyo Bwana Yesu anakuja na mafundisho mageni kwao, anawaambia mnamwamini Mungu ndio, lakini katika Torati, taratibu ya Torati, nimekuja kuwakomboa katika hiyo hali ya kumwamini Mungu katika njia ya Torati na kuweka ndani yenu uwana. Maana mkishakuwa wana, mnakuwa warithi wa baba huyo Mungu wenu ambaye anafanyika kuwa baba kwenu. Haleluya.
Amen.
So, hebu soma hapo. So, rudia mstari wa 5.
Mstari wa 5, amezaliwa chini ya sheria kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Aha. Tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Wana.
Sema mimi nimefanyika mwana wa Mungu.
Mimi nimefanyika mwana wa Mungu.
Hebu sema kama unaamini. Sema mimi nimefanyika mwana wa Mungu katika Kristo Yesu.
Mimi nimefanyika mwana wa Mungu katika Kristo Yesu.
Soma mstari unaofuatia.
Mstari wa 6, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Sasa tunaona inasema kwa kuwa ninyi mmekuwa. Already kwa kuwa ninyi mmekuwa. Sasa ikisema kwa kuwa ninyi mmekuwa, na wewe hutaki kuamini umekuwa mwana wa Mungu. Unasema haiwezekani mtu awe aitwa mwana wa Mungu. Lakini Biblia inasema kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu. Aha.
Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu,
Mungu amemtuma Roho wa mwanaye, Roho wa huyo Yesu. Kwa sababu mmekuwa wana, Mungu amemtuma Roho wa mwanaye Yesu. Huyo Roho yuko ndani ya Yesu, the same spirit iliyo ndani ya Yesu imetumwa ndani ya mioyo yetu. Isemayo nini?
aliaye Aba,
Aliaye Aba, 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 yaani Baba.
yaani Baba.
Roho aliyoko ndani ya Yesu hulia Aba, Baba. Na ndio maana katika maandiko matakatifu, Injili zote nne, jina Baba, Yesu ametamka jina Baba kuliko majina mengine yote. Aba, Baba yangu, nakushukuru kwa sababu umenituma. Baba yangu, Nakushukuru kwa sababu ya hiki. Baba yangu, nakushukuru utupatie mkate wetu kila siku. Kwa sababu Roho aliyomo ndani ya Kristo Yesu hulia Aba Baba. Na huyo Roho yumo ndani yetu, tumepewa huyo Roho tumuite Mungu Aba Baba, kama vile Yesu humuita Mungu Aba Baba. The same spirit. The same spirit. Kama vile leo Bwana Yesu mahali alipo kuume kwa Mungu, bado anamuita Mungu Aba Baba. Huyo huyo Roho aliyomo ndani ya huyo Yesu tumepewa sisi tumuite huyo Mungu wetu Aba Baba. Kwa nini tumuite Yesu Mungu Baba Aba Baba? Mstari wa mwisho.
Mstari wa 7. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena,
Kama ni hivyo, mtoto wa Mungu Mkristo wa Gosheni, Mkristo popote pale katika kanisa lolote lile, wewe sio mtoto Mkristo mtumwa tena. Sema mimi si mtumwa tena.
mimi si mtumwa tena.
Mimi si mtumwa tena.
Mimi si mtumwa tena.
Na uamini kwa unasema, usiseme tu. Haleluya. Kwa maana hiyo sisi,
Amen. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana,
wewe si mtumwa tena, bali umwana.
na kama u mwana, basi umrithi wa Mungu.
Na kama umwana,
Wa Mungu.
umrithi wa Mungu. Imeishia hapo. Kwa nini unafanya lengo la kufanya kuwa mwana ni nini? Uitwa tu mwana? Hapana. Umeitwa mwana uwe mrithi. Mrithi wa nani? Wa Mungu. Wewe unapenda kujidharau tu. Wakristo tungelijua sisi ni nani? Hai, watu wa kuringa ni Wakristo. Watu wa kuringa ni Wakristo. Watu wa kuogopewa ni Wakristo. Watu wa kuondokewa njia ni Wakristo. Kukionekana kuna mama Mkristo mahali, anapewa nafasi ya kwanza. Mzee Mkristo apewe nafasi ya kwanza. Maana sisi ni warithi wa Mungu kwa kuwa tumefanyika kuwa wana. Hatufanyiki kuwa wana for the reason ya kufanyika tu. Tunafanyika kuwa wana. Katika hiyo wana ni kama kupewa ATM. Unaelewa ATM? Ile ukiweka unabonyeza namba unasikia tu manoti pale ATM machine. Na unapewa ile namba, code na code ile code ya kufinya. Sasa kuitwa mwana ni kupewa kodi yako, ATM yako ya kiroho. Maana mtu asiye mwana hawezi pewa hiyo ATM ya kiroho. Lakini watu wengi ni wana, lakini wana behave kama huyo mwana aliyebaki nyumbani. Anasema hujawahi nichinjia kambuzi, na kumbe hizi ng'ombe zote na makondoo wote na punda wote na mangamia wote na mashamba yote na ukulima wote na utajiri wote wa baba ni wa huyu anayesema achinjiwe hata ni sijui ni kuku ama ni kambuzi tu. Watu wangu hupotea kwa kukosa nini? Mali. Bwana asifiwe. Ni kama mtu anakomboa nyumba Githurai. Can you imagine umekomboa nyumba Githurai, alafu hapo chini ya hiyo nyumba, kwa misingi ya hiyo nyumba kuna mawe ya dhahabu, madhahabu tu, na lakini huna habari na serikali haina habari. Lakini kwa hiyo nyumba, kanyumba very simple, hapo utajiri wote uko hapo, lakini hujui. Hivyo ndio watu wengi tunaishi kwa maisha kama haya. Nataka kukutia moyo ujue, please, ukitoka hapa wacha kujiona kama mshirika wa kanisa, na wewe mshiriki namba 2 wa kanisa la Pastor Maina, wewe ni member namba 1, wewe ni member namba 2. Kukiwa na shida na matanga, pastor atakuja. Kukiwa na birthday, pastor atakuja. Kukiwa na harambee ya nyumbani, wachana na hizo please, ni zaidi ya hizo. Bwana asifiwe. Si unajua kuna watu huwa kwa hiyo in case mambo yaharibike, Pastor Maina ananijuanga, hii hawezi niachilia, hii hawezi niachilia. Unaona tuko na mambo nyumbani, hii hawezi, hii najua hawezi niachilia. Vile tu nimesimama naye kwa hiyo church, hawezi niachilia. Sio hizo. Watu wengi wako kwa hiyo, lakini sio hiyo. Bwana, angalia zaidi ya hiyo, watoto wa Mungu. Bwana asifiwe.
Kuna vitu ambavyo Mungu amepeana free, free, free. Enda katika 1 Corinthians 2:9. 1 Corinthians chapter 2. Thank you, Lord. Angalia 9, 9 hata 13, 12. 9 to 12. 1 Corinthians 2, 9 to 12.
Mstari wa 9 nasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa,
Yes. Yeah. Lakini kama ilivyo, ukisikia Biblia inasema kama ilivyoandikwa, kuna reference imeandikwa katika Agano la Kale.
yes,
Lakini kama ilivyoandikwa,
mambo ambayo jicho halikuyaona
mambo ambayo jicho halikuona
wala sikio halikuyasikia
wala sikio halikusikia
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
mambo ambayo Mungu aliwaandalia wapendao. Unaona, tuliwahi soma hapa siku nyingine, kuna mambo ambayo jicho lako lijawahi kuona. Na saa tunasemanga please, tembea kidogo, tembea uone nchi vile, usiseme Githurai tu. Umelelewa Githurai, somea Githurai, oa Githurai, ishi Githurai, nunua ploti Githurai, kila kitu ni Githurai, tabia Githurai, lugha yako Githurai. Pia tembea, tembea Runda kidogo uone vile, tembea hata neighborhood uone vile kunakaa. Bwana asifiwe. Vijana wetu tunasema please, tembeeni kidogo, msikuwe wa juu. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Kuna ugonjwa inaitwa dementia. Sema dementia. Dementia ni ugonjwa ushika mtu akiwa mtu amezubaa mahali pamoja, hasa inashika wazee. Unaona wamama hawawezi shikwa na dementia, maana wako kwa chama na wanacheka, wanacheka kwa chama, wanatoka. Sisi wazee unawachiwa kibuyu ya chai na TV na remote, unashinda hapo, unashinda hapo, TV, TV, ama unachunia ng'ombe majani. Mama ameenda huko, anarudi kama anacheka tu. Sasa kwa sababu ya kukaa mahali pamoja na hakuna chochote, unaonaga hiyo kitu nyumba, unajua tu ile unakaa. Hata unaingia kama hakuna stima, unajua tu mahali kiti. Kuna kitu ambacho jicho lijawahi kuona, kulingana na maandiko, kuna kitu jicho lijawahi kuona na sikio lijawahi sikia. Mimi hiyo kwanza ya sikio, ati kuna maneno sikio yako haijawahi sikia. Kuna maneno, aina ya maneno sikio lijawahi sikia. Hiyo maneno natamani kuyaona, kuyasikia, na ikaingia ndani ya moyo wa mtu yale mambo mazuri Mungu amepangia wale wanaompenda. Lakini hajawachia hapo. Haya, the next verse, verse 10 anasema, lakini Mungu hayo mambo sasa,
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
hayo mambo ambayo jicho lijawahi ona, sikio lijawahi sikia, na ikaingia ndani ya moyo wa mtu, Mungu amefunulia sisi, ametufunulia sisi kwa Roho. Hayo mambo ambayo yamejificha tumefunuliwa kwa Roho. Hallelujah.
Amen.
Thank you, Lord. Mungu tusaidie tu. Roho wa Mungu asaidie. Roho zetu ni weak kushika lugha ya Roho vile inanena. Kwa nini unasikia mtu akihojiwa kwa TV aseme, anaulizwa, wewe ulitajirika ulianza aje? Unasikia mtu anasema, mimi hata sikuwa na chochote, nilikopa unga kwa jirani, nikaanza na unga mbili, sijui nikanunua baking powder na nilianza hivyo. Alafu ikafanyikaje? Baada ya hiyo nikanunua unga zingine, nikanunua half bundle, mara bundle mzima, alafu nikaongeza customer wanakuja. Anaongea, unaona kama story. Saa hiyo ni mtu amekuwa sasa ameajiri watu kazi, kwa sababu katika hii mikono yake, kwa hiyo mikono yake kuna kitu kilichochewa ndani ya roho, na roho wa Mungu akachochea ndani ya roho yake ya mwanadamu, Mimi si maskini na mikono yangu imebarikiwa. Na sisemi hivyo ndio pastor amesema niseme mikono yangu. Ninaamini mimi ni mbarikiwa. Kwa hivyo mkono, yale hujawahi ona utayaona kwa jina la Yesu. Na anainuka na kuwa mtu wa kuajiri watu mpaka anahojiwa, anaitwa kwa NTV kuhojiwa, na hakuwa na chochote wala nini. Roho, kwa sababu kuna mambo ambayo hayo sijawahi ona na sijawahi sikia na yaliyo ndani ya moyo watu yetu yanafunuliwa tu kwa mtu through the Spirit. The Holy Spirit anakufunulia who you are. Hasa wewe unakuwa nani? Mtu akikuangalia anakuambia, na wewe utasema huyu dada kama nilijua ndani yake kuna kipaji kimejificha, aliwisha angejua. Sasa mimi nataka kuambia umebarikiwa na kuna kitu tu ndani yako kizuri. Ikitokea wewe ni mtu wa kubariki watu, si mtu wa kusema nisaidieni, si mtu wa kutembea na karatasi ya kuchangiwa ati nisponsie. Wewe ni mtu sasa ndio unapeana. Lakini hiyo kitu mhubiri hajakuisema na wewe ukose kuiona. Usipoiona hizo vitu zimepeanwa ndani yetu, lakini Roho wa Mungu ndio hufunulia who you are, who this man really is. Who is this man really? Hallelujah. So then verse 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Roho, yani Roho Mtakatifu ndio ameandika na capital letter R. Maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu.
Ya Mungu.
Mafumbo. Roho wa Mungu huchunguza mambo yote. Sema Roho wa Mungu chunguza mambo yote yaliyo ndani yangu.
Roho wa Mungu chunguza mambo yote yaliyo ndani yangu.
Yeah. Roho wa Mungu huchunguza mambo yote. Huchunguza mambo yote. Who are you? Who really are you? Why are you here? Kwa nini Mungu amekuweka hata leo? Si kuna sababu ya Mungu kujitukuza kupitia kwako. Lakini kama hiyo akili itaibiwa, utasema kama yule kijana, sijawahi chinjiwa kambuzi na shamba lote haki ni lako. Niliwaambia siku nyingine, hakuna jambo linasikitisha kama kuambiwa. Kama kuna siku niliambiwa na mtu, nikaambiwa, unaona huyu kijana huyu mwenye anaenda akiokota karatasi, nikaambiwa, unaona zile gari zinakwanga pale zote, hizo gari hesabu za mabasi hizo zote ni za baba yao, lakini ndio huyo anaokota makaratasi. Hiyo jambo liko na huzuni, kwa sababu akili zimeibiwa za kutofahamu kile tumepewa na Mungu wetu bure bila hata kukifanyia kazi yoyote, kwa kumkubali tu na kupewa uwezo wa kufanyika kuwa wa. Usisahau hilo, kila waje ni wana. Hautapokea urithi wa baba usipofanyika kuwa mwana. So verse 11.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Ni nani katika mwanadamu ajuaye mambo ya mwanadamu isipokuwa roho wa mwanadamu aliyomo ndani yake? Hakuna mtu anaweza kujua mtu vile yako. Hivyo ndivyo anamaanisha. Hata mtu aje na suti hapa aseme ni daktari, anafanya kazi ya udaktari, kwa sababu amevaa suti, anakaa mtu mwenye afya nzuri. Usipomuona kwa hospitali akitibu watu, anaweza kuwa conman mkubwa sana, kwa sababu hakuna mtu ajuaye roho ya mwanadamu isipokuwa roho ya mwanadamu iliyomo ndani yake. That's why many conmen are very smart. Conmen wanakuwa very smart na hawananga haraka ya kukuibia. Wanakuambia, mama, wacha kukaa na mzee sana, kuja nikuonyeshe kitu kingine. Wewe mzee, wacha kukaa na mama sana, kuja nikuonyeshe kandili kingine. Yeah, okay. Mnaenda mahali anakuja hata hajanunua na pesa yako, anasema mpe, unakulanga choma ama unakulanga iwekwe tumbukiza choma ama wanasemaje?
Wet fry. Yes. Unapewa tu, hana haraka, lakini wewe mwenyewe ndio utampatia kadi yako ya ATM, wewe na mkono yako, kwa sababu ya vile anakaa. Hakuna mtu ajuaye roho ya mwanadamu isipokuwa roho ya mwanadamu iliyomo ndani yake. Huwezi ona ati mtu ni mpole useme huyu mzee ni mpole, ni mpole, ama huyu mama ni mpole. Mtu ambaye roho yake haijageuzwa na Mungu huwezi mjaji na vile anavyoonekana. Part B ya hiyo mstari, my brother, soma. Hakuna mtu ajuaye mwanadamu ila roho ya mwanadamu iliyo ndani yake. Vivyo hivyo
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Na mambo ya Mungu hakuna awezaye kuyafahamu ila Roho wa Mungu.
Wa Mungu.
So lazima mtu awe na Roho wa Mungu ili afahamu mambo ya Mungu. Hata hizo vitu zimefichwa ndani ya mtu, utajiri wa mtu, hakuna mtu awezaye kujua ila kwa Roho wa Mungu aliyomo ndani yake. Na kila Mkristo aliyefanywa kuwa mwana, baada ya kufanyika kuwa mwana, ulipewa Roho wa huyo Mungu ndani ya kila mtu ambaye anasema Yesu ni Bwana, ana Roho wa Mungu. Ni vile huyo Roho wa Mungu usipomweka ndani ya mawazo yako kwamba na Roho wa Mungu yuko anasimama ndani yangu, na mimi siko peke yangu, na niko na Roho wa Mungu ndani yangu. Usipokuwa na consciousness ya Roho wa Mungu ndani yako, utakuwa tu kama mtu mwingine wa kawaida, kama huyo mzee, huyo kijana wa shambani. Roho wa baba yangu anakuwa ndani yangu. Kwa hivyo utajiri huu baba yangu ako nao ni the same mimi potential ya utajiri wangu niko nayo. Kama vile baba alivyo na utajiri wote, ndivyo na mimi mtoto wa hii nyumba nilivyo. Hiyo ikipotea, utakuwa mtu wa kuombaomba na karatasi ya kuchangiwa, ila baba ni tajiri wa kupindukia. Kwa hivyo kama jinsi hakuna mtu ajuaye roho ya mwanadamu ila roho ya mwanadamu aliyo ndani yake, vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ajuaye mwanadamu ila kwa Roho wa Mungu.
Wa Mungu.
Roho wa Mungu ndio kufunulia mtu mambo ya Mungu. So nikinena haya mambo mazito ninayanena, bila Roho wa Mungu hautaelewa. Inabidi uwe na Roho wa Mungu ndio upate kushika vile ninavyosema. Amen.
Amen.
So mtu anaweza sema na mimi sikuangi hivi. Kama huyu kijana mpotevu, sasa ukisoma ndugu yake hiyo 15 verse 17, mimi sikuangi hivi, mimi si wa hapa, mimi si wa kulisha nguruwe. Mimi sistahili kulisha nguruwe na nikule mabakio ya watu ya hoteli. Mimi si wa hiyo. Sasa hiyo ni Roho wa Mungu anazungumza na huyu. Roho wa Mungu afanya kazi na roho ya mwanadamu ndani ya huyu mwanampotevu, anamfungua macho, yeye ni nani? Alafu anachukua hatua, nitarudi. Si aseme nitarudi na anakaa, nitarudi na anarudi. Akirudi anatoa mambo matatu: pete ya dhahabu, mtu alikuwa chokora huko na manguruwe, pete ya dhahabu, nguo mpya, kanzu na viatu mpya, kuonyesha wewe ni wa hii boma na chochote niko nacho ni chako mwanangu, usinipige hata magoti, wewe ni mwanangu bado. Spirit ile niko nayo mimi baba ndio iko ndani yako, ni vile uliibiwa haki. Please, watoto, watu wangu, hata kama tunaishi Githurai, tusiweke akili zetu kwa standard za Githurai, na sio kuringa tunaringa. Sisi ni warithi wana, tumefanyika kuwa wana ili tuitwe warithi, warithi wa Mungu pamoja na Kristo. Soma 12 pale, lakini sikia hii sasa,
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia,
lakini sisi hatukuipokea roho ya bali,
bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Soma na Kiingereza hiyo verse 12, soma na Kiingereza.
The Bible says, and we have received not the spirit of the world,
We have not received the spirit of the world,
but the Spirit which is of God,
but the Spirit which is of God.
that we might know the things that are freely given to us of God.
Nilitaka hiyo kwa sababu inaongea vizuri sana. The things that are freely given to us by God. Freely. Kuna vitu dada zangu, ndugu zangu wapendwa, wazee wenzangu, zimepewanwa bure bila kukata tikiti ama kufanya lolote wala kuchukua jembe ulime. Freely.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niulize, najua vile nasema. Haleluya.
Amen.
Niulize, mimi si story nawaambia, niulize mimi najua Mungu anaweza kupatia vitu free bila kutoa jasho wala nini. Hiyo sisemi watu wasifanye kazi. Please don't misquote me. Sijasema watu wasifanye kazi, lakini kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kukupatia bure bila kutolea jasho wala nini. Bwana asifiwe sana. Niuliza kuhusu hii kanisa, how we built it without harambee, without fundraiser, without kadi tunatumana, without tunauza kuku kwa kanisa, tunauza nduma kwa kanisa, tunauza sijui nini. Niulize, nitakwambia mimi nimeona Mungu hivi na nyinyi mashahidi kwamba it is possible. Haleluya. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo they are freely given to us by whom? But lazima ujue mimi fulani, weka jina yako hapo. Mimi Francis, mimi Etu, mimi Janet, mimi ndugu Peter, mimi Mawira. Sikuwangi tu mzee wa kawaida, na kuwa mtoto wa Mungu. Na kama mtoto niko na right ya kurithi Mungu. Mimi ni mrithi, nimefanyika mtoto wa Mungu ama mwana wa Mungu, niwe mrithi. Maana hakuna mtu anayerithi asipokuwa mtoto ama asipokuwa mwana. Haleluya. Tusome ya mwisho tupate kuomba. Si tumepata kitu hapo?
Yes.
Enda katika kitabu cha Kutoka 3:21 22. Kutoka sura ya 3 21 22. Kutoka sura ya 3. Please, hata kama huna pesa, watoto wa Mungu sikieni. Ile kitu pia inafanyanga pia tukae wa kuhurumiwa. Hata kama huna pesa wala nini, wacha kuvaa hiyo sura ya kuonyesha hauna. Please. Please, hata hiyo inakuuza. Hata kienda interview watu wanasema tuwezi andika mtu ako na njaa hivi. Yaani hata vile unakaa sura tu. Saa zingine naonanga wamama, ndio nao wamama huwa wana shida wenzetu. Atajikaza akavaa nguo kazuri hata kama hana nini. Jitengeneza akasmani. Sasa utaona mzee kweli, utaona kweli huyu kweli yenyewe amefinyilika. Ah, vile hata atatembea hata kwa mwanzo huyu hata yenyewe hana. Unamhurumia tu yani. Unaona hata kama hatuna, please, ni wewe tu unajua, watu hawajui, ni wewe tu unajua. Kuwa na wimbo wa kusema Bwana unanijua, unanijua. Kama tumeimba hiyo wimbo nataka kupandishwa juu zaidi ya yale mawingu. Si uamini hivyo hata katika hali, hata kama huna useme Bwana niko na pesa, ni vile haziko kwa mfuko saa hii. Najua wewe ndio tajiri wa vitu vyote na vitu vyote vilivyomo vinavyoonekana, visivyoonekana, fedha na dhahabu ni zako. Na Mungu unayepea watu wasiokujua, unanyesha mvua hata kwa wachawi. Mimi zaidi mwanao unanijali hata zaidi. Na unatembea kama jasiri, unaweka hata mkono kwa mfuko, hata hauna lolote. Jaribu Mungu kama hatakuja. So attitude yetu pia, attitude vile tunakaa. So hapa hebu soma sasa Kutoka 3:21 22. Aha.
Nasema hivi: nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri,
Nami nitawapa hawa watu, watu wangu wa Israeli wanapotoka Misri hawatatoka mkono tupu. Nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, kufadhiliwa. Aha.
hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu
Mkitoka hapa baada ya kutumikia shetani kwa miaka 430, huyu Farao, hamtatoka mikono tu.
tupu.
Exodus 3:21 22.
Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani
Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani
na kwa huyo akaaye naye nyumbani
na kwa huyo kae naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi,
vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu
nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu,
na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri.
nanyi mtawateka nyara wa Misri. Bwana asifiwe. Unaona, Mungu anawapatia favor akisema Tumewatumikia hiyo miaka yote, nipatie dhahabu yako. Si kuwahada, si kuwahada, lakini Biblia inasema ni kama kuwateka. Wamepata kibali, chochote wanachouliza, na waulizi vitu hivi hivi, watauliza nini? Watauliza fedha na vyombo vya dhahabu nao na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na watoto wao wa kike wanatoka huko wamevalishwa mikufu ya magoldi huko kwa mikono na zingine wamefunga kwa hao. Ile miaka wameishi kule Misri, wanatoka kama wametoka, wanabeba madhahabu wametoka nazo huko Misri, kwa sababu Mungu anataka kuwafanya wajue, ninataka mtoke katika taratibu ya ibada ya Torati, mfanyike kuwa wana, mjue I care for you so much about you. Watu wa Mungu, kanisa la Gosheni, please, kuna vitu ambavyo Mungu hupeana bure kwa sababu ya kibali. Kama ni kazi, unapata kazi, unafanya kazi, wewe mwenyewe unasema kwa boss, wacha nitafute leave ya one month nipumzike na familia yangu. Hii kazi ikikwisha, unapigiwa simu mara moja, unahitajika. Maana kibali cha Mungu kiko kama urithi kwa wana wa Mungu. Wana wa ufalme hawaongei kama watu wasio wana wa ufalme. Mtoto wa ufalme hawezi sema sina kazi. Mtoto wa king, wa president hawezi sema hakuna kazi. Prince hawezi sema hatuna vibarua. Watu wengine wakisema kumeharibika, hawezi sema kumeharibika. Hiyo siyo lugha ya mtu wa Mungu. Kwa ulimi wetu tunajifunganga, kwa hiyo tunasema kumeharibika. Sema katika wana wa Mungu kuna utele, sababu hawa walipata kibali cha chochote walichohitaji. Haleluya. Tunapotoka hapa tuwe na hiyo mind. Mimi si Mkristo tu wa Gosheni. Mimi ni mwana, nimefanyika kuwa mwana Mungu, mwana wa Mungu, ili niwe mrithi wa Mungu, nipate urithi wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Roho wa Mungu akusaidie kujua who really you are. Kuna watu katikati yetu ni wahubiri hawajui. Haleluya. Wewe unafikiri hivi unatupatia himizo. Wewe ni mhubiri na hujui. Haleluya. Wewe ni mhubiri, una roho ya kuona roho za watu zilivyo, una kipaji cha word of knowledge, kutafsiri nia ya watu vile ilivyo, ili kanisa la Bwana lipate kupanuka, lakini hujui. Mungu ananena nawe hata kwa ndoto, lakini hushikanishi. Unafikiri tu ni kuota umekula sana, unaota hiyo ndoto, nimeota ndoto nzuri, na in the same ndoto inajirudia the same the same. Mungu anajaribu kuzungumzia the same the same ndoto uliota jana, anakuzungumzia na unasema siku hizi naotaka poa, hebu ni kale kandoto kanaweza kukuta kale kandoto, kwa sababu roho wa Mungu, roho wa mwanadamu aliyoko ndani yetu ni mdhaifu kushika mambo ya Mungu. Nataka tukitoka hapa tuombe ombi mbili. Number one, Baba, wacha nipate kuamini mimi si mtu wa kawaida, mimi ni mwana katika ufalme wako, ni mwana. Number two, roho yangu, roho ya mwanadamu, my spirit, ipate kujua vile spirit yako ananiongelesha, maana spirit ya Mungu hutuongelesha every time. Watoto wa Mungu, sikieni, Mungu hutunenea kila saa, kama vile mtu huongea na rafiki yake. Ni vile hatujui kushikanisha maneno ya Mungu na kuyatenganisha na kufikiri ni mawazo yetu. So tuombe kwamba roho yangu, Mungu ukinizungumzia, wacha nishike wewe, nijue ni wewe unasema, si mimi, nipate kujua ni wewe unasema. Maana nikijua ni wewe unayesema, macho haijawahi ona, sikio haijawahi sikia, na haijaingia ndani ya moyo wa mtu yale mambo mazuri Mungu amewapangia wale wampendao. Lakini hayo mambo yanafunuliwa kwetu, hata mambo ya siri ya Mungu yanafunuliwa kwetu kwa Roho wa Mungu aliyomo ndani yetu. So kwa sababu Roho wa Mungu yumo ndani ya kila mtu, kila mmoja wetu, atupe ufunuo. Maana si vizuri kuishi kama watu ambao hawana baba yao katika hali ya dhiki na umaskini mkubwa, na tuko na baba anayetaka watu wa dunia wapate kusema hakika watu hawa ni wabarikiwa.
Hawahubiri Yesu tu, hawa watu wamebarikiwa. Angalia vile wamebarikiwa. Walianza wako chini, angalia vile wanaendelea. Hiyo ndio lugha ya watu wenye wanaokoka wanaongeanga hivi. Hii angalia hiyo church ilianza tu juzi, angalia vile angalia. Mungu ako na hawa watu. Na walikuwa wanapita tu hivi, hata kuwa na gari kwa hiyo nini, angalia sasa kuna gari hapo. Maana hao wanaamini kwa kuwa. Sasa huwezi sema ukidharau. Another thing, sisi huwa tunajifunga. Ukidharau kile ambacho huna, hautakipata. Bwana asifiwe. Ukidharau matajiri wanakuwa aje, wapende Mungu. Heri kuwe maskini na uende mbinguni. Unaona vile unasema? Oh, sema tena, heri kuwe maskini na uende mbinguni. Sema tena, umesema na ulimi wako, heri kuwe hivyo umesema, utakuwa hivyo. Si useme mimi nikikua Bwana akinibariki, kuliko pastor seme sijui tuchangie, tunachangiaga nini? Hii mixer. Sema pastor please, wacha kusumbua watu. Ni how much? Hiyo mixer ni how much? Ni 15K. Kesho mnaenda ndani kununua. Hiyo ndio Bwana akufikishe hiyo kiwango. Haleluya. Sasa tunachanga, inaandikwa tena hiyo ya kutoa haipatikani. Si kwa sababu watu hawana. Haleluya. Lakini tuko na hiyo mawazo. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja kule conference, tukaenda conference inaanza kesho. Alikuwa anasema sitaki nyinyi apostolic team msumbuke. Hii conference ni how much? Mnahitaji elfu mia ngapi? Anasema wanasema 250,000. Anasema kesho kujie hiyo pesa. Na msiambie watu ni mimi nimetoa. Sasa tunakunywa chai huko, tunakula chakula huko, ni mtu mmoja ndiye ametoa. Na huyo mtu siku moja akatuambia, nataka mtembee kwangu Runda, niwatengenezea chakula kule na jasi mfurahi tu. Na huyo mtu anasema hivyo, anapenda Mungu ile zaidi. Hakuna kitu kizuri kama tajiri anayependa Mungu. Niliwaambia vile tulienda kuomba na ndugu mwingine kule kwa msitu Arboreta. Tunaomba Baba tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie. Kando yetu tukasikia mtu ameongeza sauti nyingine juu. Oh Mungu, umeniachilia kwa nini? Mungu umeniachilia kwa nini? Nikasema, oh Mungu, kumbuka huyo. Hata kama ninaomba, ai ya huyo ni too much. Mungu umeniachilia. Kwanza naomba niende Kikuyu. Kai wa jirani yake. Tukitoka kwa hiyo msitu, ndugu yetu, tukitoka kwa hiyo msitu, tukatoka na yeye. Akatuambia mnaenda wapi? Niwabebe na gari ya gari. Ile gari ilitubeba. Tajiri anasema anakuwa na lori tatu, anafanya biashara kwenda na kurudi. Na kila Thursday yuko kwa hapa maombi. Tukanyamaza kabisa, tukanyamaza. Hakuna kitu mzuri kama umetajirika na unapenda Mungu. Lakini usiseme ati heri heri, usiwahi sema hivyo ati heri, unajifunga hivyo. Sema ati heri bora tu, useme bora tu. Sema Mungu umenifanya kuwa mwana nipate kukudhihiri. Tusimame tuombe kwa jina la Yesu. So ukikuja kwangu nitakupatia story. Yale ninayosema sio.